Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkuu wa kufumbua hili. Mabala yamekisili.
Nani anabisha? Ni mdosi ama nani anabisha bisha hapo? Sasa alitoka sijui nani anabisha bisha gate hapa. Fanya hivi kumbe mnakuja kuitipia kuipa viti hapa mtashangaa. Mtajua mimi ni nani kwa hii plot.
Wewe unajua mimi ni nani? Nagonga gate na huwezi nifungulia. Unajua mimi ni nani? Unajua hii nyumba ni ya nani hapa? Eh? Unajua kweli wewe kijana? Unajua kweli hii ni nyumba ya nani hii? Naweza kuvuta kazi. Naweza ambia babangu akuvute kazi. Mi kwanza ndo niliambia kuandike kazi, naweza kuambia kuvute kazi sasa. Wewe unanijua kweli wewe?
Hata kama ni kwenu bwana. Uwezo ingia tu hivyo kienyeji. Na mdosi alisema hakuna kuingia, hakuna kutoka. Hata kama ni kwenu, subisha hata kidogo. Tena wewe huwezi nifuta mimi kazi. Hauwezi. Hata kiti yenyewe kinavunjika. Mimi sisi amekuja na kine. Kuna penye naanguka na yaani mwana yuno. Sasa tu.
Inakuwaje?
Umekuwa mrefu bana.
Si ni kawaida tu kukula.
Nimekumisi vibaya.
Kinoma. Sawa, leta nikuwekee bagi.
Imekuwa mzito.
Ile Azi ni maisha tu, alafu unajua pia kukula.
Sawa sawa.
Fresh.
Acha nipumzike.
Wewe kama upumzike kiasi, najua umetoka mbali. Usikii mum penye alienda, walienda na dad vacation. Sasa hapa tu ni mimi peke yangu, ananitumianga doo ya kusupply vitu hivyo.
Bro, nimekuwa huko shule bana, nimeumia bana. Mama hajakuwa hata ananitumia pesa bana. Nimeumia kusema ukweli. Wa?
Ki hivyo ndo mama ukuaga. Imagine wale wakasi walikuwa walishaishia juu mama hakuwa amewalipa hiyo last payment yao hakuwa amewalipa. So ikabidi wameishia. Sasa si umeona hata tumeweka mtu mwingine. Hata I think gatekeeper pia ni mwingine. Sijui kama umeona umerealize. Sasa gatekeeper ni mwingine.
Na kila mtu ni mgeni hapa. So amesema tu tucooperate nao hivyo hivyo tu. Sasa kitu kingine ukihitaji uniambie, mimi niko tu area. Bro, sasa shida ni moja. Stima hakuna. Na mimi bila stima bana hata sijui itakuwaje. Anyway, sawa, we enjoy.
Hey. Wewe bwana. Why are you passing here? Why are you passing here? Eh, unaona wewe ino. Wewe mwanajeshi mimi wewe. Yaani wewe ni mwanajeshi, mimi ndio nafanya hapa kazi. Mbona ukuja huku ndani? Unataka kushika nani huku ndani? Wewe. Kama mwanajeshi.
Manager,
Yeah.
kumbe ulipata application.
Yeah, I got the application. I'm pleasure. I came here for some job. I got it, yeah. And I'll do the job. I'll do it.
Sasa my mother issued me something and she told me that you will come.
Yeah.
So please, I know when you are in this compound, everything will be right.
Yeah.
And we have some seriously jokers in this compound. I've seen my brother complaining about watchman also is not doing his job. So please, please do that job as you usually do.
Okay, I'll cooperate. I'll cooperate.
Okay, so
Yeah.
I know my mother told you everything.
Yeah, she told me about everything.
So I'm sure you are capable of doing everything.
Yeah, 100%.
Okay, so let me show you our workers.
Yeah.
Yeah. I'm going to show you about the maid, and I'll also show you about the gardener and the people that surround this house.
Yeah.
So please, I know you are a person who you know what actually.
Yeah, I'm capable of doing everything.
Okay, this is Rittah, our coworker. Rittah, this is our manager, our new manager.
Yes.
So
Yeah, my pleasure. I'm Peter. I came to know your name. Okay, and hope you'll cooperate. Yeah, do the job and
is this the way you've been behaving? Alafu umevunja vitu zote kweli?
Isisi? Isisi ndio nini? Isisi tena?
Is this what we call a is this a gatekeeper?
Yes, this is my gatekeeper.
Is he capable of doing everything in the car?
Eh, mimi si goalkeeper pa mimi nilitaka gate ati gatekeeper. Mimi ni nini hapo kwa gate bwana?
Okay. So fanya hivi. Unaona umevunja kiti chako. Utaendelea kukaa hapa ama tutakata kwenye mshahara yako?
Na mtu mwenye alifanya kiti ikavunjika ni kijana wa hii bomba. Alienda alipita hapa ndiye aliniarras mbaya mbaya. Ni kijana wa bomba.
So to cut the story short, nimekuja hapa na huyu. This is our new manager.
Atakuwa na guide everything that is, he will be in control of everything in this house. So tafadhali, sitaki umsumbue. Najua you are so disturbance sana, unasumbua sana. So please don't. Tafadhali, this is our new na huwa hapendi mzaha. Huwa hapendi mzaha. He is capable of doing anything.
Can even slap you now.
Oh.
You can even see.
Yeah.
Nyena le kazi na neza kazi kazi niende ishi nge 6,000 peke yake nirikia. Neza acha kazi niende. Unakuja hapa ndio mnaongea hapa Kiingereza, mnaongea Kiingereza. Mimi nikiona hivi ningesoma baba yangu tu ndio hakuwa na uwezo wa pesa kunilipia mikato. Nilitamani kuingia KMTC lakini vile unaelewa pesa KMTC ni very high, very expensive.
Sawa, sawa, sawa.
Shilingi usinilete.
Sawa, sasa fanya hivi. Huyu ni manager mpya. Sasa tuna cooperate na yeye. Mother ndiye amemleta. So unajua mother anakupenda sana. Ndio maana alikuleta hapa. Sasa tafadhali usimwangushe.
Lakini ongea na huyu jamaa. Huyu jamaa si alipita hapa akanitaka kunipika mateke hata akani unaona koti, akanikata koti. Sasa mtanilia nguo mpya za kulinda hapa. Mimi nionekane msafi.
Sasa ndio nilikwambia huyu hapendi mzaha. Hapendi mzaha kabisa.
Sasa
Ukileta mzaha, unajua ni kama alikupata ukiwa unalala ama ulikuwa unafanya kitu kingine. Unaona sasa hivi umekuwa unalala. Sasa unataka si tufanyaje?
Na ulilo. Na umesikia sasa.
Sawa. Na unajua pia ni mgeni. Kwa hiyo cooperate tu na yeye and work the everything we shall take in control.
Tatu pia nitamini wao ndatu unondeko cho. Mimi ndio yuda hapa cho nenda kwa ndizi huko. Ah. Ndeko cho watu nao. Ah. Maji nimekaa huko sana. Ah, ngoja kidogo tu sita. Maji nakunywa kidogo kidogo. Hakuna mambo ya haraka haraka, sawa sawa. Hii. Maji hii maji ni kama nini? Shika kombe yako. Ngoja, uko na haraka ya nini? Nani kwa nyumba kwa boma huko? Nani ako huko kwa boma huko? Ni wewe ndio umekuwa peke yako. Sasa unajua mimi unajua sisi tulikuja hapo, wewe pia umekuja tu kazi juzi. Mshahara wako nakulipa ngapi? Yaani nikwambia watu wakiongeza kwa mshahara, sasa mimi ninaamua hivi, nataka kuoa. Ah, si ungoje kidogo. Ona, mimi nataka kuoa bibi ya wewe. Nasikia. Ona, 6,000 nikiongeza na ukiongeza na yako inafika 12. Na 12 hiyo ni kondoo. Tunaona kondoo. Ama namna gani? Sio changa kwa sababu mimi si uko yako, wewe si uko yangu. Na ukapita Biblia iliandikwa, mtoto msichana akiachana na mama yake apate nyumba yake, na kijana yake msifulani akiachana na familia yake apate bibi yake. Fine.
Oh, la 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 la.
Kwani?
Oh, ah, oh, maisha ni fumbo yenye vingi visilili ya kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili.